Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran haipaswi kurudia makosa ya Libya ambayo ililipa gharama kubwa kwa kuziamini nchi za Magharibi pamoja na Marekani. Waziri wa zamani wa habari wa nchi hiyo ya Libya, Musa Ibrahim, ameonya kabla ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran. Mkutano wa kwanza wa moja kwa moja kati ya pande hizo mbili tangu shambulizi la Marekani na Israel dhidi ya Iran mnamo Februari 28 unatarajiwa kufanyika katika mji mkuu wa Pakistan, Islamabad, siku ya leo ya Jumamosi katika majira ya alasiri, kulingana na ikulu ya Marekani. Timu ya Marekani itaongozwa na makamu wa rais JD Vance na pia itajumuisha mjumbe maalum Steve Witkoff na mkwe wa rais Donald Trump, Jared Kushner. Tehran hata hivyo itaongozwa na spika wa bunge Mohamed Bagher Ghalibaf, lakini pia na waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi na viongozi wengine. Na hata hivyo inatajwa kwamba kuna zaidi ya watu 70 ambao wameambatana na timu kutoka Iran. Katika mahojiano na shirika la habari la RT, mjumbe wa zamani wa baraza la mawaziri chini ya kiongozi wa muda mrefu wa Libya Muammar Gaddafi, ambaye aliondolewa kwa kuuawa katika uasi ulioungwa mkono na NATO mwaka 2011, alisema kwamba pande zote mbili zinakuja kwenye mazungumzo haya na mawazo tofauti kuhusu amani na migogoro, lakini wa Iran hawapaswi kuamini hata kidogo wa Magharibi, hasa Marekani. Ninaamini wa Iran ni wa kweli katika jaribio lao la kutafuta suluhu. Kwa Marekani sio diplomasia ya amani au utatuzi wa migogoro, lakini ni udhibiti wa kuongezeka, alisema. Kwa Washington kwa kweli ni manufaa sana kuendelea kuleta uharibifu katika kanda ili kuhakikisha kwamba mamlaka yoyote ya kikanda inayoinuka inadhibitiwa, kwamba eneo hilo kamwe haliwezi kuunganishwa na kwamba mamlaka zitegemee kile ambacho wa Magharibi wanataka na Marekani inataka. Waziri huyo wa zamani ambaye sasa anahudumu kama katibu mtendaji wa Wakfu wa Urithi wa Afrika alisisitiza. Wamarekani wanakuja kwenye mazungumzo haya wakitumai kutafuta njia ya kuendeleza mzozo, lakini sio kupunguza na kuleta amani kama ilivyokuwa katika wiki chache zilizopita, ili waweze kuweka uso wao na kutafuta njia zingine za kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia na kuwaadhibu wa Iran na marafiki zao katika eneo hilo, aliongeza. Ibrahim pia alishauri viongozi wa Tehran kwa uangalifu sana, wasiamini mipango ya Amerika na ya amani na kamwe kuacha uhuru na kuzuia wakati wa mazungumzo. Kwa hakika Libya ilikuwa nchi yenye nguvu sana katika Afrika, imara sana, lakini kwa sababu tuliamini mara moja kwamba labda tungeweza kuwa na uhusiano wa kirafiki na nchi za Magharibi, tulilipa gharama kubwa sana, alisema akitaka Iran kujifunza somo kutokana na hili. Ikumbukwe rais wa wakati huo wa Libya Muammar Gaddafi alianzisha uhusiano na mataifa ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Ufaransa ambayo baadaye ilikuja kumsaliti na hatimaye kujiunga na NATO kuishambulia Libya, kuungana na waliokuwa wakiandamana na hatimaye kushiriki katika mauaji ya kiongozi wa muda mrefu wa Libya Muammar Gaddafi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.